Ana kasula ka upole, miaka nenda rudi azeeki, tena ni mtu wa jimjim, shepu ndo linanipa wazimzim, na tatu ni mchore, ila ndo hivyo tena apendeki. Ama kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine hata kuniona ni adimu. Hivi tuseme anangekewa, ama nyota yake kali ananizidi, ama mujini nimechelewa, ona wengine wanamponda na mwita bibi. Nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwaga ni rafiki na Wema, she's so beautiful. Hata wanione mshamba tu, tutawezi kulipigia honi, umri nao ni namba tu, kinachoniuma najifanya haoni. Kama unamjua mtaje, nani anamjua mtaje, kama unamjua mtaje, avimbe kichwa ajisikie. Anaelenga kwa lula siku zote ndo apatae. Mwambieni mwanangu Pula, mina mpenda mamae. Tena ni fundi wa kuchanua ai, utasema samaki ng'onda. Hapo ndo nikagundua ai, nini kiliwaliza Makonda. Wadala dala dala, minashindwa kulala la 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 la, unamba dala dala dala, anaitwa Sometimes your children can be receiving, na huwezi kuvuna usichokipanda. Thanks God for giving. Geto sikuwa na umeme wala kebo, jinsi moja t-shirt na yebo, eti leo na miliki rebo rebo Mizzyboy rebo. Siku zote kisicho kuua kitakufanya uwe ngangari, hata mwanga huwezi kumjua, so ishi nao kwa tahadhari. My sister, siku hizi shepu ananunua, we pambana upate salari, na usisahau pesa maua, so ukikosa hata usijari. One love kwa wanangu wa kita, nyie ndo mnanunua CD. Two love kwa wanafiki wa Insta, mnafanya niongeze bidii. Three love kwa Master na Rita, mmenifanya hasira zizidi. Four, njia ngumu nilizopita, mkanipa na jina mkasema ni kwetu si tuna sherehe, mapenzi sio makasiriko. Kwetu ni furaha tele, maana mapenzi sio makasiriko. Hata kama tukishindia tembele, oh my love, baba mwenye nyumba kodi apige kelele, oh my love. Hata kama tunapanda daradara, mina we my love. Eti chetu chumba kina mavyombo tere, inahusu wala sidhani kama hunipendi, ila nawaza usipokwepo ntaishije. Mwenzako najua kama unanipenda umeniweka moyoni, ila nawaza usipokwepo ntaishije, ndo naogopa. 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 Yao yao. Hivi ushangai napendwa, ila sura bado nakosa nuru, yani najiona siko huru, napagawa siku zinavyozidi kwenda, najiona kabisa ntakufuru, maana naishi kakunguru, kutwa kuzificha mbawa. Riziki yangu papatu papatu, mala nilipe vikoba upatu, vipi ukija kutamani vya watu, mimi si utaniacha, ukiachilia mbali mashindano, wanaonizidi pesa mwonekano, si lazima nikutajie mifano, ila kama utayaweza mapambano, hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara matanga, sitaweza kukuchunga mbele za wenye mipunga. Baby, siwezi kuitikia.
Bana, ni Miz, ni Mizzyboy.
Ya, ni Mizzyboy.
Yeah, nimepita kwenye mtandao wa TikTok. Nimeona ndio sehemu ambayo unafanya sana. Kwanza nataka nifahamu kwa nini umeamua kuichagua TikTok, na tunafahamu kwamba kuna sehemu nyingi zaidi ambazo unaweza ukafanya kitu na watu wakakiona.
Labda nizungumzie kwanza kwamba wakati nafungua akaunti, yaani wakati nafungua email nilifungua akaunti zote. Nilifungua akaunti ya Instagram, TikTok, nikafungua YouTube akaunti, lakini nikawa na delay sana kuziendeleza. So nikawa nimesimama sana kwenye Instagram. Nimefanya sana Instagram, nikakuta akaunti inaenda. Wakati akaunti inatembea, juzi nakumbuka nina siku kama 3-4 hivi, nikaikumbuka akaunti yangu ya TikTok, nikasema kwa nini nisiende kufanya kitu kule na kwenyewe huenda labda ikaenda. Lakini nashukuru Mungu kwenda kuposti video ya kwanza, ya pili, ya tatu. Saizi na watu kama 20,000 ya. Kwa hiyo Insta imesogea na TikTok pia na yenyewe imesogea na YouTube inaendeshwa na hizo akaunti mbili, japokuwa haiendi sana kama zinavyoenda hizo akaunti zingine. Yeah.
Umechagua kuwa unaimba nyimbo za wasanii na watu wameendelea kukupenda, namna ambavyo unaimba kile ambacho wameshakiimba na unaimba a cappella bila beat na vitu kama hivyo. Mwitikio wa mashabiki zako sasa wa TikTok, wa Instagram umekuwaje?
Mwitikio ni mzuri kiukweli. Upande wangu yani siwezi kuzungumza vibaya. Kiukweli mashabiki zangu wananitafuta sana, wananipenda sana, wananisapoti sana. Na kuna watu baadhi wakubwa waishani posti sana sana ambao yani naweza nikasema sijui niwataje majina, sijui niwaache, maana ni kitu ambacho mimi siku ya kwanza niliona kama ndoto kiukweli. Mara ya kwanza niliona, maana ilikuwa ni usiku. Nakumbuka nimeingia Instagram nikakuta mtu kaniposti. So sikukifuatilia, nikakipuuzia, nikaona itakuwa ndoto, nikaachana nayo. Asubuhi naamka nakuta tena account ya nyingine tena imeposti. Nikawa najiuliza hivi hiki kitu ni kweli? Nimekaa kidogo napigiwa simu na mashabiki. Bwana tumekuona sehemu fulani, mtu fulani kakuposti. Nikasema sijakaa sawa saa 5 saa 6 mchana napigiwa tena simu nyingine. Mara ya mwisho ni jana, kuna mtu kaniposti.
Mimi pia niliona.
Ya, hiyo mtu kaniposti, lakini nilikuwa mimi sijui, yani kiujumla kwamba hawanitagi, yani wanachokosea hawanitagi. Kwa hiyo watu hawajui, wanauliza huyu ni nani, hawanijui.
Nikasema si pale kwenye video za TikTok kajina kanakuwa kanatembea.
Ya, kajina kanatembea, lakini sasa kuna video zile ambazo walichukua Instagram ambazo nilikuwa mimi nikiposti na watagi wao. Sasa nikiwatagi wenyewe wakichukua wanaposti moja kwa moja. Ya, hawani nani mimi.
Kwa ni kama wanakunyima kaugali fulani.
Nahisi ningekuwa mbali sana kama right ningepata wangenitagi, ningekuwa mbali sana sana sana.
Watu wengi au vijana wengi sasa hivi wamekuwa wakitamani kwenda kwenye hizi lebo ambazo zinafanya vizuri, kuna WCB, kuna Konde Gang. Kwa upande wako wewe, labda kuna sehemu ambayo umejaribu kutamani watu wakushike mkono kwa kipaji ambacho uko nacho, na labda wakaona kama yani ni kama wakakukataa fulani au ukashindwa kupata kwa urahisi kile ambacho unakitamani, na labda tayari washakuposti na vitu kama hivyo.
Kiukweli nimejaribu kuhaso sehemu mbalimbali. Huko Wasafi nishaendaga nikaishia nje tu. Lakini nia na madhumuni nilienda Konde Gang. Pokea comment za watu toka muda mrefu mtaani kwamba mdogo wangu mbona unafanana sana na Harmonize? Unaimba kama Harmonize. So wakati nafanya mazoezi nishakutana na vimbwanga vingi sana ambavyo hata mimi kwa upande wangu sikuweza kuvimudu kiukweli. Ikafikia muda mpaka nikaachaga mazoezi. Kwa mpaka saizi nafanya hivi lakini sina mazoezi yoyote. Nafanya sana tu mazoezi ya mwili kama kwa kujenga tu mwili basi. Lakini nilishaenda sana Konde Gang hapa walipokuwepo hapa Mbezi Beach. Sasa hivi walikohamia huko pia nimeenda. Sijapataga bahati ya kuingia ndani kiukweli. Nimeishia nje. Nimeishia.
Hujawahi kukutana hata na Harmonize,
Harmonize sijawahi kukutana naye.
hata kuchat naye au kumtafuta kwenye simu?
DM huwa naenda, unajua mtu mkubwa kujibu mpaka aingie DM akujibu.
Lakini vitu vyako wanaposti.
Ya, nimepostiwa mara moja wakati wa ile show yake ya aliyefanya Masaki. Aliniposti. Ya, na EFM pia na wenyewe aliniposti, na Dijaro Arungu bila shaka naye kaniposti, pamoja na huyu dada yetu wa jana ambaye Feti, ya bila shaka naye kaniposti, na kuna wengine wengi ambao wameposti. Kuna Jimmy Mafufu pia naye kaniposti, Lakini kuna wengine wengi nahisi wameniposti lakini siwajui kwa sababu mimi sioni, yani hawanitagi, ndio wanachokosea kwamba hawanitagi. So nashindwa kuona.
Unahisi labda kuna kitu ambacho kinakuchelewesha, labda ni kwa sababu unaimba nyimbo za wasanii na labda unaziimba vizuri kuliko wao, ndio maana unachelewa kupata msaada. Labda ungejitafuta wewe ukaimba kama wewe, labda ungepata msaada kwa hao hao wasanii. Unahisi labda ushawahi kuwaza kitu kama hicho, au kuna mtu yeyote alishakwambia kwa sababu unaimba kama wao inawezekana ikawa ni sababu, au wewe uliwahi kuwaza kwamba unachelewa kupata hiyo misaada kwa sababu unafanya kama wao?
Mimi nilianza kufanya nyimbo zangu kwanza mwaka 2015, nilianza Songea huko. Nimeshafanya nyimbo, nishafanya sana show. Lakini ikafika muda nikashuka baada ya fitina za ndugu. Tunajua sometimes unaenda ndugu anakuchukua, njoo bwana ukae hapa 1 2 3 4 5, lakini inafika muda ndugu anakukataa. So akanirudisha kijijini. Ikabidi ni haso mimi sasa nije huku Dar es Salaam. Ndo kuja hapa kupambana, nikabahatika kufanya cover 2 3. So mpaka sasa hivi yani naweza nikasema kwamba hii hainicheleweshi, bali nilivyokuwa napambana mimi kama mimi sasa ile naenda nahangaika kwenda studio, sijui kwenda hiki kwenda hivi, ndo nilikuwa najichelewesha. Bila shaka sasa hivi yani ni muda mfupi, ile account unayoiona ile pale ina muda mfupi sana. Hata haijamaliza hata miezi 4 5. Haijamaliza.
Plani zikoje sasa? Kwa sababu unachokifanya ni kizuri na watu wanapenda, comments ni nyingi. Mimi niliposti video zako kupitia platform yetu ya Bongo Touch, nikaona comments, ndio maana nimekutafuta kwa sababu nimeona mwitikio wa mashabiki, nikasema basi acha tuzungumze na mashabiki, watasikia kile ambacho unatamani na vitu ambavyo labda plan zako, mipango yako, kwamba una nini ambacho kinafuata, utaendelea kufanya hivi ambavyo unafanya au kuna plans nyingine ambazo umejipanga.
Tamaa kubwa sana ni uongozi kwanza. Maana mimi napambana mimi kama mimi mpaka sasa hivi sina management, yani naishi mimi kama mimi, napambana kutafuta ugali mwenyewe. Tamaa yangu kubwa nipate management, nipate uongozi mzuri, tuweze kufanya kama ni kazi tuendelee kufanya kazi. Nia yangu na madhumuni haikuwa kufanya cover. So imenibidi nifanye tu cover kwa sababu ya kutafuta jina na kujenga jina langu na kuzidi kukuza na kuzidi kutunza pia kipaji changu kiweze kuendelea kuwepo. Mwanzo sikuwa na jina kama nilionalo sasa hivi. Kuna watu wengi wamenijua kupitia hizi cover. So siwezi kuacha cover hata kama nitafanya nyimbo zangu sawa, lakini pia nitaendelea hata moja moja tu ile ya, lakini tamaa yangu kubwa ni kupata uongozi ambao unaweza ukanishika mkono tukafika mahali.
Wakati nakuuliza kuhusiana na lebo, ukaniambia uliwahi kwenda Wasafi, lakini lengo lako lilikuwa ni Konde Gang, sio? Unaweza ukazungumza basi hata na CEO wa Konde Gang Harmonize, chochote cha kumwambia, kwa sababu anaweza akasikia no matter what.
Ni kweli, lakini kwa upande wangu siwezi zungumzia kwamba Rebo ya Konde Gang au Wasafi au Kings Music. So mimi mtu yeyote atakayejitokeza kwamba bwana nataka twende mjini.
Yaani umeniambia target yako ilikuwa Konde Gang.
Ya target ilikuwa hapo kwa sababu comment za watu, mashabiki. Ya mashabiki ndio walionifanya mpaka mimi nikapata moto wa kwenda pale. Na mpaka sasa hivi mashabiki wananitia moto. Yaani wewe ni Harmonize. Ya, yani wewe ni Harmonize. Ina maana wewe usikute hata mamako alichepukaga kipindi. Nishapata hizo comment kwamba mamako alishachepukaga usikute. Wewe usikute Makonde. Nikamwambia hapana, mimi ni Mbena mtoto wa Njombe. Ya, watu wanajuaga mimi Makonde. Na nikaja kuwaua zaidi nilivyoimba Kimakonde. Basi yani ndo akaona kama ni Makonde kabisa.
Sisi kama waandishi wa habari tutaishi na hiyo. Tutaishi na hiyo bana. Sisi hatunaga dogo. Sawa, tumalize sasa bwana, ni Mizi.
Mizzyboy.
Mizzyboy. Tumalize basi kwa sababu una mashabiki. Share chochote na mashabiki zako, waambie kile ambacho unatamani kuambia kwa sababu unafanya kitu kizuri sana.
Kikubwa nachoambia mashabiki zangu wote, muendelee kunisapoti. Pale napo haribu ni chaneni. Niambieni, yani mimi napenda sana kuambia ukweli. Usiniwekee kitu moyoni kwa sababu najua ukiweka kitu moyoni itafikia muda sasa utani unfollow kwanza. Huto like video zangu na hutofanya chochote kwenye account yangu. Lakini ndio maana sometimes nikipata muda mimi wanakaa na wajibu comment zao wale. Yaani zote ukifuatilia Instagram mpaka napigiwa simu na watu, mdogo wangu unachokifanya safi sana. So kwa hiyo najaribu kuonyesha upendo na wenyewe wanaonyesha upendo kwangu. Kiukweli nawashukuru sana mashabiki zangu.
Ya, nawashukuru sana TikTok, nashukuru Instagram, pia na YouTube na wenyewe japokuwa imeanza kupanda, lakini pia na wenyewe naweza nikasema kwamba nawashukuru. Respect kwao, pia na media zote ambazo kwamba wameona kitu hiki na wanasupport kitu hiki, na wenyewe pia nitoe shukrani zangu sana kwao. Ya, sina mengi sana ya kuongea.
Bana, nilikuwa na Mizzyboy, nimependa kila ambacho anakifanya TikTok, nikaona nimtafute tuzungumze naye. So kwa wewe ambaye unapenda pia ambacho anakifanya, unaweza ukasubscribe kupitia YouTube channel yetu hapa, ukatizama kile ambacho amekifanya pia, lakini pia unaweza ukamfollow huko TikTok, Instagram, lakini pia YouTube kwa sababu anafanya mambo yake, si ndio bana? Support yako ni muhimu sana wewe shabiki ambaye unamfuatilia, ili aweze kupiga step ya kile ambacho anakifanya. Ni kijana mchapakazi, au sio bana? Bwana Mizzyboy, mimi nimependa anavyoimba. So nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo TZ, Bongo Touch, I go by the name JS.